Mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza, ofisi ya kamishna wa polisi hapa Zanzibar ilipokea taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, ofisi ndogo hapa Zanzibar, ikieleza kughushiwa kwa nyaraka za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuwasilishwa ubalozi wa Marekani kwa lengo la kuomba visa. Uchunguzi wa awali uliofanywa na Jeshi la Polisi, Kamishna ya Zanzibar, likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi hapa Zanzibar na kitengo cha usalama ofisi ya ubalozi wa Marekani, imegundua kuna watu 28 waliowasilisha barua wakijitambulisha na kujinasibisha kwamba wao ni watumishi katika wizara mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo kwa barua hizo ambao zimepitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wameomba kupatiwa visa kwenda Marekani kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo kuhudhuria semina, masomo na kushiriki kwenye michezo. Katika uchunguzi huo watu 12 walikamatwa na kuhojiwa na baadhi yao wamekiri kutumia mbinu ambayo sio halali katika kutafuta visa za kwenda Marekani. Ninapozungumzia mbinu ambayo sio halali, maana yake ni kwamba hawa watu 28 sio watumishi wa serikali, lakini walichokifanya ni kutafuta nyaraka ambazo zinawatambulisha kwamba ni watumishi wa serikali, zikiwemo vitambulisho vya Mzanzibari, barua kutoka wizara husika kwamba zimesainiwa na viongozi wa wizara hizo wakiwemo makatibu wakuu wa wizara. Wanafanya hayo au waliyafanya hayo ili kwenda kuudanganya ubalozi wa Marekani kwamba wao ni watumishi, wanaenda kule wanakotaka kwenda kama watumishi wa serikali. Kwa hiyo kuudanganya ubalozi ili iwe rahisi wao kuweza kupata visa na kwenda Marekani. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi ya ubalozi wa Marekani kitengo cha usalama pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tunaendelea na uchunguzi kubaini mtandao mzima unaohusika, kwa sababu katika uchunguzi wa awali tumegundua kwamba tatizo hili si dogo kama ambavyo tungeweza kulifikiria, na ni tatizo la muda mrefu. Lakini sasa kwa sababu 40 zao zilikuwa hazijafika, kuna wengine walishaenda kwa utaratibu huo, lakini hawa 40 yao ikawa imefika, wakakamatwa kabla hawajaweza kupata hizo visa. Baada ya ubalozi wa Marekani kitengo cha usalama kutilia mashaka zile nyaraka ambazo ziliwasilishwa kwenye ubalozi huo kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuwapatia visa. Kwa wao baada ya kugundua ndio wakashirikiana na ofisi ya mambo ya nje hapa Zanzibar, na wenyewe wakazileta makao makuu ya polisi kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi. Ndio maana tukasema kwamba uchunguzi huu tunashirikisha sisi jeshi la polisi kwanza, tunashirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia tunashirikiana na hizo ofisi mbili, ofisi ya usalama wa ubalozi wa Marekani, lakini pia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki hapa Zanzibar, na mahojiano yanaendelea. Lakini kwenye hizi hawa 28 tumekamata 12. Ndio maana nasema kwamba upelelezi unaendelea, kwa sababu hata ukamata hao, unajua ni syndicate hii, hata ukamata hao 12 haikuwa kazi ya siku moja. Kuna wengine wako Dar es Salaam, kuna wengine wako hapa Zanzibar, na wengine mpaka sasa bado tunaendelea kuwatafuta. Na kwa sababu inahusisha sio tu watu wa kawaida, lakini kuna hata hizi stationaries. Kuna station moja ambayo katika upelelezi wetu ambao ulitulengesha huko, na naamini inaweza ikawa sio stationaries moja tu, hawa wanauza vifaa vya kuchapachapa na kadhalika na kadhalika. Tumeifanyia upekuzi station moja tukakuta kwamba wanafyatua hizi baadhi ya nyaraka za serikali including vitambulisho hivyo vya Mzanzibari hivyo.